Asalamu alaikum, dada zangu, kaka zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu. Leo tena niko nafasi nyingine na leo naenda kuwafunza njia rahisi tu ya kufanya limbwata endapo mtu pengine atakuwa amekuchokesha, yani anakusema sema ama mtu anakuongea vibaya. Sasa hii ni limbwata ya rahisi sana. Kwa hivyo leo tutaenda kutumia vitu viwili. Tutaenda kutumia hii, nitaita hii limao iko hapa. Natumia hii, ni njia mbili. Kwa hivyo nitatumia njia ya kwanza, naanza kuenda kutumia hii limao. Njia ya pili unatakiwa ukuwe na chupa. Lakini utafute chupa ya plastic. Sasa kwa vile sina chupa ya plastic ndio imebidi tu nichukue hii chupa hii niwaonyeshe. Kwa hivyo unatakiwa uwe na chupa kama hii, na si lazima iwe kubwa kama hivi. Unaweza pata hata kachupa kadogo, pata chupa ndogo alafu iwe na ufuniko. Kwa hivyo nimesema msitumie chupa ya glasi, manake ili zoezi tunaenda kutumia freezer, na ukiweka kwenye freezer hii inaweza itapasuka. Sasa unatakiwa kuwa na chupa kama hii, inaweza kuwa ndogo. Alafu sasa nitaenda kuanza. Kwa hivyo nitaanza na hii ya limau, na pia unatakiwa uwe na pin ndogo ndogo kama hizi hapa nimeziweka hapa. Hizi ni pin ndogo. Sasa hizi tunaenda kuzitumia kwa hii limbwata ambayo itakuwa ni ya limau hii hapa hii. Manake hii limau tutaenda kuikata. Nimesema hii limbwata unafanya wakati pengine kama mtu amekuchokesha, mtu anakusema sema vibaya, ama yani hutaki tu mtu akutaji. Sasa tutaenda kuchukua sasa limau, ili limau liko hivi. Alafu tutaenda kulikata. Tutalikata katikati. Katikati. Tukikata katikati ili limau, alafu natakiwa uwe na karatasi yako kando kama hii hapa. Na hapa tutaenda kuandika jina la huyo mtu ambaye unataka kumweka katika hili limau ambao anakuongelea. Wanaweza kuwa watu wengi, unaweza andika watu wawili, watu watatu, inategemea na ile idadi ya watu ambao utakuwa unataka kuweka kwenye freezer. Kwa hivyo utaandika majina yao hapa. Sasa leo tutaenda kumwandika huyu wangu, nitamuita, nitasema pengine anaitwa nani? Anaitwa Asma. Nitawaandika wawili kwa mfano, Asma. Alafu nimwandike mwingine huyu, pengine nitamuita jina gani? Nitamuita pengine John. John huyu hapa. Sasa ndio huyu hapa majina ya watu wangu. Sasa ni huyu hapa alafu wawili. Na wakati unaandika haya majina, yataka yale manuizi yako pia unaweka kwenye karatasi. Maana utakuwa unajua ni huyu Asma alikufanyia nini na huyu alikufanyia nini ama alikuongea vipi vibaya. Kwa hivyo utakuwa unajua tayari unamweka kwa sababu unamweka kwenye freezer kwa jambo gani. Nimesema ni limbwata ambayo unaweza itumia kama kuna mtu anakusema na unataka ni kwa haraka yani awache kukusema. Ndio tutaenda kutumia hii limbwata ambayo tunaita freezer spell, ambayo ni limbwata ya kuweka kwenye freezer. Haya, tukishaandika majina yetu hivi, natakiwa hii ni limau ili hapa. Sasa hii limau tutaenda kulikata katika sehemu mbili, tutalikata kwa sehemu mbili. Alafu samani kidogo nilikuwa nimesahau kisu changu. Sasa tutaenda kuchukua hii limau, nataka nionyeshe leo vile mambo inafanywa. Kwa hivyo tutaenda kulikata katika sehemu mbili. Tutalikata namna hii, liwe hivi. Usilikate kabisa, liwe hivi. Huku litakuwa bado limeshikana. Kwa hivyo tutalikata liwe hivi, na wewe unaweza kulibambua kidogo hivi. Alafu sasa hapa ndani tutaenda kumweka huyu Asma wetu hapa ndani na huyu John. Kwa hivyo tutaenda kulikunja hii karatasi majina yao, tukunje. Alafu tutaenda kumweka hapa ndani katika hili limau. Tutamweka hapa. Tutaonyesha vile tutamweka namna hii. Hapa, tutamweka hapa. Sasa unaweza pia ukachukua unaweza kuchukua kama masala yako. Ukachukua kama hivi. Chukua masala yako hivi, nitaweka kidogo hapa. Unaweka katika hiyo limau ndani, ili huyu mtu hata akitaja jina lako, anasikia tu mdomo unamwasha. Yaani hatataka kukuongelelea vibaya.
Kwa hivyo nitaweka tu kidogo hapa kwa sababu naonyesha mfano. Kwa hivyo nitaweka hapa ndani. Nitaweka hivi. Kwa hivyo hao washukiwa wetu wako ndani. Alafu sasa hili limau tutaenda kulifunga. Tukishalifunga, nimesema kuna pins nitakuwa uko nazo hizi hapa. Tule tupini tudogo tudogo hizi. Kwa hivyo na kama huna hizi pia kuna kuwa na vile vijiti vya meno, vile mtu kama umekula nyama unaweza kutolea kwenye nani mdomo, unaweza tumia pia hivyo. Maana limau ni aliko nani, ngozi yake si ngumu sana. Kwa hivyo tutafungua nani yetu hapa. Zimeanguka. Sasa nitachukua pini moja hivi, nitadunga hapa ndani. Hii ni kufunga tu nani isifunguke. Kwa hivyo tutaingiza hapa ndani. Tuchukue pini nyingine tena. Tuingize hapa, tufunge isiweze kutoka. Tutafunga mpaka lifungike kabisa, liwe kile kwenye nani aliweze kufunguka. Haya, sasa itakuwa inakaa kama hivi sasa. Inakaa kama hivi. Haya, itakuwa linakaa kama hivi. Sasa ukishamaliza hii, naona imefungika vizuri. Utachukua hii sasa, utaliweka kwenye kama mfuko nailoni, ulifunike ndio ndani, alafu utaliweka kwenye freezer. Kwa hivyo itakaa hapo ndani mpaka ile siku utaona yule mtu ameacha kukuzungumzia na pengine inajaza freezer, unaweza kwenda kulichukua, ukaenda ukalitupa ama ukalizika mahali. Sasa hili limbwata ni rahisi sana, lakini linafanya kazi sana. Kama mtu atakuwa amekuchokesha, nimesema anakuzungumza vibaya mambo mengi, sasa hii ni kumnyamazisha. Hii sasa ni njia ya kwanza. Haya, njia ya pili tunaenda kutumia chupa yetu hii hapa. Na nimesema tunatumia chupa ambayo ni ya plastic. Nimetumia hii tu kuonyesha kwa sababu sikuwa na chupa ya plastic. Kwa hivyo maji yako atakuwa yako hivi. Alafu utakuwa karatasi yako iko hapa ya majina, hii hapa. Umeandika majina yao washukiwa wako ambao utakuwa unawajua mwenyewe. Alafu sasa tutachukua, utafungua hii nani, utamweka humu ndani. Kwanza utazungumza na hii karatasi kwa sababu lazima uweke manuizi yako. Kwa nataka huyu mtu asinizungumzie, nataka asitaje jina langu, unaongea. Alafu utachukua hii karatasi utaiweka hapa ndani ya hiyo chupa yako ndani, alafu utaenda kuifunga. Alafu utachukua hii chupa utaweka kwa freezer. Sasa pia hii inafanya kazi moja kama ya limau na itaenda kukaa hapo kwa, yani kulingana na vile utakuwa unataka. Ile siku utaona huyu ameachana na mimi anizungumzii, utaitoa. Ama ukisema huyu acha kwanza nimwache kidogo apumzikie hapo, pia ni sawa. Kwa hivyo kwa leo niko na hayo machache, na endapo kutakuwa kuna maswali naomba mniulize. Kwa hivyo nasema shukran, asanteni, na msisahau kusubscribe video zangu.